Darasa la leo nitaenda kukufundisha namna gani ya kuweza kufunga hizi lola au kwa kitaalamu tunaita palm rods. Hizi ni lola mahususi kabisa kwa ajili ya kutumia mtu ambaye anaweka kali. Sasa watu wengi wamepata changamoto ya kuhudumia mteja wa kali kwa sababu hawawezi kuzifunga hizi lola. Sasa twende na mimi hatua kwa hatua nikufundishe njia rahisi ambayo utaenda kufunga hizi palm rods mteja wako ambaye unamhudumia kwa ajili ya kumweka kali. Usisahau kusubscribe channel yetu Movit Saluni Channel kwa ajili ya kupata mambo mengi sana, mafundisho mengi kuhusiana na bidhaa zetu za Movit Product. Jina langu naitwa Elia Ngasea, hair technician kutoka Movit Product. Twende pamoja nikufundishe hatua moja hadi nyingine jinsi ya kufunga hizi rollers kali. Kitu cha kwanza utazichana nywele zako vizuri. Baada ya kuwa umeshapaka hatua ya pili, ile step ya pili ambayo tunaita Movit Curling Lotion, umeipaka vizuri, tunaenda kuchana nywele zetu vizuri na kuanza zoezi la kufunga hizi lola. Utakata kama unavyokata lola za aina nyingine, ila utofauti wake, hii ni lola ambayo ina mpira. Sasa huu mpira hakikisha unakaa upande wako wa kulia, wa kushoto. Huu mpira hakikisha unakaa upande wa kushoto kwa wewe ambao unatumia mkono wa kulia, ila kwa wale ambao wanatumia mkono wa kushoto basi mpira utakaa upande wa kulia. Kwa hakikisha mpira unakaa upande wa kushoto, kwa sababu mimi natumia mkono wa kulia. Utaanza process ya kufunga rola yako kama kawaida, kama unavyofunga rola zingine za kawaida. Utazungusha mpaka mwisho kama nilivyofanya mimi. Sasa katika kuzungusha hapa mpaka mwisho, huu mpira upo wazi ambao upo mkono wangu wa kushoto. Huu mpira utauzungusha nyuma hapa, utauzungusha nyuma huku ukiwa umekaza. Mkono wa kulia utakuwa umekaza hii lola, ila mkono wa kushoto wenye mpira hii mpira utauzungusha hivi nyuma, utaibana namna hii lola yako. Kisha uzungusha ule mpira nyuma, utabana lola yako pamoja na mpira namna hii. Utachukua mpira wako ambao uliobakia utauvuta na kuingiza kwenye hichi kishimo cha kwanza kama ninavyofanya mimi hapa. Utaingiza hivyo hapo, utakuwa umemaliza ufungaji wa lola. Kwa hiyo hakikisha huu mpira huu umeupitisha chini ya nywele, na ndio maana tuna uzungusha nyuma. Angalia lola ya pili ninavyofanya. Nitachukua lola, nitafunga lola kama ninavyofunga kama kawaida. Kisha nywele yako umechana vizuri. Ukifika umekaza mpaka mwisho, unabana huu mpira, unauzungusha, unaurudisha nyuma yako. Usirudishe mbele, rudisha nyuma yako. Kisha rudisha hapa hapa, bana vizuri, ubane mpira pamoja hii na lola huku umekaza. Chukua hili tundu hili hapa au hili hapa, kulingana na ukazaji wa nywele yako. Angalia hili tundu hapa, utabana na kupitia vidole, utafanya hivi, utaingiza hapa. Twende lola ya tatu. Lola ya tatu pia angalia vizuri, utazungusha nywele yako kama kawaida. Hii ndio njia rahisi ambayo utaweza kufunga hizi lola. Hizi lola imekuwa changamoto sana kwa wateja, kwa mhudumu ambaye anamhudumia mtu kali, hawezi kuweka kali kwa sababu hawezi kufunga lola. Nafanya hivyo, huu mpira utarudisha nyuma. So unarudisha nyuma, tunarudisha nyuma kwa ajili gani? Tunarudisha nyuma kwa ajili tuweze upite hapa, ili uweze kupita hapa. Ndio maana tunafanya zoezi la kurudisha nyuma. Usiporudisha nyuma, mpira wako utapita juu ya nywele ambapo lola yako haitaweza kukazika vizuri. Kalia, tunazungusha mpaka chini. Huu mpira lazima urudi nyuma, upite hapa. Ukipita hapa, huu mpira utakuja kubana hapa. Utakuja kubana hapa. Naenda na kufundisha ili kwamba iwe rahisi kwako. Changamoto kubwa ya uwekaji kali ni ufungaji wa hizi lola hivi, namna hii,
Ongeza kidogo, yaani ni baridi
namna hii. Alafu huu mpira utarudisha nyuma. Usiporudisha nyuma, ukifunga namna hii, huu mpira utapita hapa juu. Haitakiwi upite hapa juu. Ukipita hapa juu, ile lola yako italegea. Kwa hiyo tunaurudisha huku nyuma hivi ili kwamba huu mkanda upite hapa, ubane hii nywele yako iweze kubana. Umeelewana?
Utaendelea hivyo hivyo hatua ya kwanza, rola ya kwanza mpaka unamaliza. Hiyo ndio njia rahisi kabisa ya ufungaji wa hizi rola. Kama una changamoto yoyote kuhusiana na hizi rola au kuna sehemu hujaelewa, acha comment yako hapo chini kwenye neno comment hapo, kisha mimi nitaweza kukufundisha zaidi na zaidi. Ila pia kama bado hujasubscribe chaneli yetu, hakikisha hapo chini kwenye neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza button hiyo kwa ajili ya mwendelezo wa video zingine nyingi zinazohusiana na kali au bidhaa zetu kwa ujumla. Kwa hiyo kama hivi ninavyoenda, unaendelea hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Kumbuka natumia kali za Movit Product. Bidhaa hizi zinapatikana Tanzania nzima kwenye maduka yote ya vipodozi na saluni. Hizi bidhaa za kazi zinapatikana kwenye maduka yote na saluni pia. Ila nikukumbushe tu, kama bado hujaiona video ya hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya uwekaji kali, hakikisha unaniachia comment hapo chini ili niweze kukutumia linki ambayo itakufundisha jinsi ya kuweka kali hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Sana wewe mtazamaji wangu ambaye umefuatilia darasa langu siku ya leo, ambapo siku ya leo nilikuwa nakufundisha jinsi ya ufungaji wa palm rods au lola za karikiti. Kumbuka bidhaa hizi za Movit Product ambazo ni Cold Wave, ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya utengenezaji wa kali kwa mtu ambaye anahitaji staili fulani hivi ambayo itamsababisha nywele zake ziwe na mawimbi ya permanent yasiyotoka kwa urahisi. Basi bidhaa hizi zinapatikana Tanzania nzima kwenye maduka ya vipodozi nchini Tanzania. Wewe ukifika dukani mwambie mimi nataka bidhaa za kali kutoka Movit Product. Kumbuka siku ya leo nilikuwepo na mimi mtaalamu wako wa nywele kutoka Movit Product. Jina langu naitwa Eliah Ngasea. Nikusihi tu uendelee kutumia bidhaa bora kutoka Movit Product. Asanteni sana na kushukuru sana, tukutane katika somo lijalo.